Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na comment za watu hapa zimekuwa ni nyingi sana baada ya Mwijaku kuonekana amemwandikia maneno mazito Kajala kwamba watu hupitia maumivu ya kukataliwa na kusalitiwa, lakini hii haimaanishi ndio mwisho wa maisha bwana. Anasema kuachwa au kuumizwa hakumaanishi ndo maisha hayawezi kuendelea tena, haiwezekani na kwamba haiwezekani kuja kupenda tena. Tunapotendewa hayo tujifunze kusamehe, kwani kwa kufanya hivyo tunatibu mioyo yetu na kuruhusu moyo kupokea yale yaliyo bora kwetu.
zaidi
So anasema kwamba muda mwingine lazima hekima itumike jamani. Unamsamehe mtu hata kama yeye binafsi hajakuomba msamaha. Unamwacha aende, unabaki na amani yako ya moyo ili maisha mengine yaweze kuendelea. Kwa kufanya hivyo hakukufanyi uonekane wewe ni mdhaifu, hapana, bali na kufanya ionekane ya kwamba unapendelea sana nafsi yako kuliko ujinga uliofanyiwa.
Okay.
Sasa baada ya kuandika hivyo, comment za watu hapa zimekuwa ni nyingi sana. Huyu hapa akaja akasema kwamba yani wewe Mwijaku ni mnafiki sana, ukatae ukubali, mimi ndo nishasema na sifuti, wewe ni mnafiki sana, kwa sababu jana alizungumza kwa Harmonize na kuonekana anamtetea Harmonize kwamba Harmonize bwana muache tu Kajala achape mwendo lakini kumbe pia akija kwa Kajala pia naye anasema achape tu mwendo.
aondoke zake,
Kwa hiyo maana yake huyu anaachanisha.
Anaachanisha, yani huku anatia sumu, huku naye anatia sumu. Kwa hiyo huku anamfariji, huyu hapa sema la kwetu ni move on, lakini sometimes kama tumesema kama vile anawatibu hawa watu kwa sababu ye hajui nani anayeumia sasa hivi zaidi ni Kajala Harmonize. Kwa hiyo inabidi aongee kwa ajili ya ana balance Mtu asije kaonekana mtu mbaya.
na sio kumfanya mmoja mbaya.
Huyu hapa huyu kwa maana yake hadi Mwijaku ananiongea mimi hivi na hivi nimefanya kosa, hapana. Inabidi kama ana balance story fulani.
Huyu hapa anasema kwamba maneno Mwijaku umalizi, umekuwa ni mtu mwenye busara. Ingekuwa upande wa pili, povu lingekumwagika kama umenyeshewa. Kwamba kama umenyweshwa hamira ya kwamba ya nini? Ya kungwa na maji ya baridi. Umemuelewa?
Kama angekuwa upande mwingine,
Anasema kwamba ingekuwa ule upande wa pili, maneno machafu yangekumwagika kama
umenyweshwa mila,
umenyweshwa hamira ya kungwa na maji ya baridi.
Okay. Kwa maana yake watu wangeongea sana. Upande wa pili maana yake ni usafini au?
Usafini, kwamba kungekuwa ni kule basi angetoa mapovu mazito sana.
Okay.
Lakini sasa hivi amekuwa ni mtu
Kwa Harmonize anatoa maneno ya busara. Angekuwa ni kina ndo wale labda tufanye hata Harmonize Diamond labda ndo wameachana na mwanamke. Ingekuwa maneno mazito sana kila saa.
Umeasa kwamba una kilanga wewe, yani una kilanga haswa, kwa sababu kwamba mbona mimi nilimwambia Kajala kuwa pala anaenda kuumizwa tu, lakini hakutaka kusikia akaniblock.
Alitoa ushauri mapema. Hakutaka kusikia kwa sababu yeye mwenyewe hakutegemea. Sasa kama kuna mtu anaingia kwenye mahusiano, anajua naingia kwenye mahusiano naenda kuachana naye huyu. Si naingia kwenye mahusiano hapa lazima tuachane. Hakuna anaingia kwenye mahusiano akiamini kwamba huyu hapa mimi tutadumu, lakini sasa kinakuja kutokea ndio vitu kama vile mnaanza ugomvi mpaka mnaachana. Kwa hiyo ndio maana hakutaka kusikiza maneno ya watu, ushauri kwamba mtaachana.
Unapochukua pia jukumu la kuweza kuingia kwenye mahusiano na mtu, usitake kusikiza maneno ya watu sana
kabisa. Nitakuwa wanasemaga ziba masikio yako weka pamba. Usisikie maneno ya nje wanaongea nini, kwa sababu utaambiwa utamweza Harmonize. Harmonize alikuwa hivi na hivi na hivi. Hivi wewe umeenda kwa huyo kaka, huyo kaka alikuwa na hivi na hivi. Kwa hiyo inabidi hayo ama au majitujitu maneno unaoambiwa uzibe kabisa usiyasikie.
Huenda alikuwa hivyo lakini kwako asifanye.
Yeah, asifanye hivyo, anakuwa kashafika mwisho kwamba mimi nilikuwa na tabia hizi, nishaacha. Watu wanabadilika kila siku, mtu anakuja na tabia mpya. Sio
yule. Wewe unaweza kaenda kwa mtu ni mpole akafika akawa mkali kuanzia kwako.
Wewe ndo kawa mfano sasa. Mimi bana mwanamke ni waga tu wa kwanza, mimi nilivurugika akili mpaka sasa hivi sasa nikawa tena. Kwa hiyo ndo hivyo, Kajala labda hakutaka kusikiliza maneno ya watu kwamba mtaachana mtafanya, kwa sababu wana Instagram ndo tabia zenu kwamba mtaachana tu, mtafika mna muda basi nyie mna hata wiki hamtamaliza mnaachana. Kwa hiyo akaamua sasa nyie mnaoniambia mtaachana ni wewe na block moja moja.
Huyu mwingine anasema kwamba unajipendekezaga Mwijaku, wewe unatamani sana ungekuwa bwana wa Kajala. Huyu mwingine anasema kwamba Mwijaku acha kumdanganya mwenzio eti amsamee, yaani amtongoze mwanae halafu eti amsamee. Du, hapana, no kubwa isee. Wewe unadhani mkeo alikusamee Kwamba alikusamee, donda alifutiki moyoni, anakuchora tu huyo.
Kama mke wake.
Kwamba wewe unadhani mke wako alikusamee
kwenye makosa ambayo ushakumfanyia makubwa mengine ya kitaifa.
makosa ambayo
Alafu kwa maana yake hamna, ashamsamehe, ndio maana hapo wote. Kwa sababu kama kwa hajamsamehe.
Unakumbuka lakini lile kosa.
Ya, alikumbuka kubwa sana
Ndio maana hapa anasema kwamba wewe unadhani mke wako alikusamee au anakuchora tu.
Kwa maana yake Lakini muda umeenda sasa hivi lazima atakuwa ameshasema ban fresh. Ila anakuwa anaumia akikumbuka, hatari sana.
Huyu hapa anasema kwamba unajifanya unajua kushauri upuuzi wewe. Mashavu kama mtungi wa kirosa. Mwingine anasema kwamba alafu huyu naye bwana angetulia bwana Kajala.
Hatari.
Kwa sababu kwamba nyie mnalalama wakati Harmonize kumwacha Sara hamkushtuka. Wakati yule ndo alikuwa mwanamke alomvumilia kwa vingi sana, kumsupport vitu vingi sana. Alivyoona kakua, akaamua kumpiga chini na kumkimbilia Kajala. Alafu leo eti mnamuonea huruma. Malipo ni hapa hapa duniani bwana.
Kila mtu apambane na chake.
Mwingine anasema kwamba hivi brother Mwijaku, hukuona Kajala alichomfanyaga Kanumba kwenye movie ya na kwamba Devil Kingdom? Kuigiza ndo maisha, kwamba kuigiza ndo maisha halisi ya mtu jamani.
Alimsalitigi akaenda kwa Alarms no. Akasema amejileta mwenyewe.
Amejileta mwenyewe.
Alafu akamwambia mimi sasa nikakaa na wewe una hela. Unajua Kajala alikuwa anajibu si una hela atakaje na wewe. Kwa hiyo maana ndio maisha halisi. Watu wanakumbushia mbali.
Kwa sababu kwamba wakati mwingine unaweza kutetea ujinga kwa sababu una chuki na mtu fulani ambaye ana mahusiano mazuri na huyo, kwamba na huyo mjinga wako kwa sababu zako binafsi. Matokeo yake wewe ndo unakuja kudhalilika baadaye kwa sababu umeamua kumtetea mjinga ambaye ataendelea na makosa yake kila siku kwa sababu ni mjinga.
Kwa maana yake anayemtetezi ndo anaonekana mjinga kwa sababu unamtetea mtu ambaye hataacha kufanya hiyo tabia kwa sababu tabia yake ni endelevu.
Kwa sababu kwamba bado na yeye atakutungia wimbo mapenzi ya mastaa wa kibongo bwana, kama kenge tu anakimbia mvua anaingia ziwani.
Watu wana mambo. Kama mtu anakimbia mvua hapo anaingia ziwani kwenye maji yale.
Bado na yeye hata akutungie wimbo mapenzi ya mastaa wa bongo bwana ni kama kenge tu.
Kama kenge. Anakimbia mvua hapo anaingia ziwani. Anatoka kwenye maji anaingia kwenye maji.
Huyu anasema kwamba kweli Mwijaku, kweli wewe ni DC wa Insta, unajua kucheza na akili za watu, na kumbe umesoma comment zetu kwenye post yako iliyopita. Huu waraka unafaa umwandikie Kajala kama ulivyofanya, maana yeye ndio kasalitiwa na sio unamwandikia mjomba Nchumali wakati yeye ndio kaleta tamaa za kutaka kuku na mayai. Fact, brand yako ni kubwa mno. Hufai kuwa chawa kama akina Hichibaba. Unajizalilisha kuwa shabiki wa mziki mzuri kama hivi. Anasema kwamba nataka uongelee kidogo swala zima la WCB kupiga dili la mabilioni. Mtazamo wako wewe kama DC upoje? Ongea tu japo kwa kiasi fulani hivi, inatutosha kabisa.
Wataka waliongelee. Jamani.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nana, tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.